Fadhili na uaminifu. Sasa kila mtu anafanya jitihada. Swali linakuja, je, katika jitihada ambazo mwanadamu anafanya kumsogelea Mungu, je, kuna mwanadamu hata mmoja ashawahi kumpata Mungu? Nizere nasema ni kweli mtumishi, sijawahi kumsikia Mungu akisema, maana ninaingia kwenye nyumba ya ibada, ninaendama na kuinuka, ninanyosha mikono na kumsifu Mungu, ila masikio yangu hajamsikia Mungu akisema. Sasa swali linakuja, je, Mungu haongei? Biblia inatujibu ni kwamba Mungu anaongea na Mungu anasema. Sasa inakuja, je, kwa nini mkazi wa Kariakoo hamsikii Mungu katika maisha yake? Nakupa jibu jepesi sana na rahisi sana kulisikia na kulifahamu ili kazi na ukilitendea kazi maisha yako atanyoka, kwa sababu Mungu angalii dini, kabila wala dhehebu ulionalo. Mungu anachohitaji ni moyo ambao umepondeka, ni moyo ambao unaotaka kusikia maelekezo yake na kutembea katika njia yake na kutembea katika awamu yake. Hii tunasema kwa namna gani? Ukija nyuma kwenye kitabu unakutana na wazee wetu akina Ibrahimu, unakutana na akina Nuhu, eh? Unakutana na watu akina Isaka, unakutana na akina Yakobo. Wakati akina Yakobo wanamwabudu Mungu hayakuwepo makanisa wala masinagogi wala misikiti. Wakati Ibrahimu anamwabudu Mungu hakujenga sinagogi, kanisa wala msikiti. Wakati Nuhu anamwabudu Mungu hakukuwepo sinagogi, msikiti wala kanisa. Lakini kitu cha pekee ambacho watu walijua nafasi ya Mungu ndani ya maisha yao, walitengeneza mioyo yao kwanza kabla ya kuingia kwenye jumba la kukutania na Bwana. Walitengeneza mioyo yao kwanza, na ndiyo Mungu anavyomtafuta mtu mmoja mkazi wa Kariakoo atakayesema, Bwana, nataka nirekebishe nafsi yangu, nataka nirekebishe moyo wangu nipate kukusogelea. Bahati mbaya inakuja ni kwamba purukushani zote ambazo mwanadamu anazifanya, pilika pilika na harakati za mtaa ambazo mwanadamu anazitafuta na kufanya pilika zote kumtafuta Mungu, ni kwamba zote zimegonga mwamba. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye kwa juhudi zake amewahi kumsogelea Mungu, hayupo. Hii ni kwa sababu gani? Dhambi imeleta utengano baina ya mwanadamu na Mungu. Dhambi imeleta utengano baina ya mwanadamu na Mungu. Narudia.